Bwana mtazamaji, hii ni tuzo ya mwanamuziki chipukizi imeandikwa Cheza Kidanse Music Awards, na huu ni msimu wa 6, na tuzo hii ndo namkabidhi mshindi kama hivi, mabibi na mabwana. Na mshindi wetu wa tuzo hii si mwingine ni Bwana Zuberi Tariq, na kama tuzo yako ndugu yangu. Bwana Zuberi Tariq, kwanza hongera kwa mshindi na umeshinda kwenye kipengele ambacho imepigwa mbiu kubwa baada ya kutangazwa mshindi na ukasindikizwa na msafara mrefu sana kwenda kuchukua tuzo yako. Kwanza umejisikiaje kwa kuwa mshindi kwa leo?
Nimejisikia vizuri sana kwa sababu ndo tuzo yangu ya kwanza. Yeah, nimejisikia vizuri sana.
Wakati unatoka nyumbani unakuja kwenye hapo, unakuja hapa Gwambi na ulikuwa unatarajia ungeibuka mshindi mbele ya wenzako takriban wasiopungua 6?
Sikutarajia kwa sababu ilikuwa ni mashindano. Japo najiamini lakini huwezi jua ni wangapi wamekupigia kura, wangapi hawakukupigia kura.
Kuwa ndani ya bendi ya Twanga Pepeta imekusaidia kukupa uzoefu na uzeefu kupelekea kushinda tuzo hii. Twanga Pepeta imekusaidia chochote kama bendi na kama wazazi wako na walezi kwenye mziki wako?
Yeah, Twanga Pepeta imechangia, ina mchango mkubwa sana katika mimi kuchukua hii tuzo kwa sababu bila wao kunipa nafasi basi hata hii tuzo nisingeweza kuipata. Kama wangenibania hata kwenye uimbaji wasingekuwa wananipa nafasi nisingeweza kuipata hii tuzo. Kwa hiyo Twanga Pepeta wana mchango mkubwa katika kuipata mimi hii tuzo.
Wewe ni mshindi, lakini tunasema hata ulioshindana nao pia walikuwa na haki ya kuwa washindi, lakini inabidi ashinde mtu mmoja tu. Ni neno gani unawaambia sasa wanamuziki wenzako vijana ambao mlikuwa kwenye category moja lakini wewe ndio umeibuka na ushindi? Neno gani unawaambia uliowashinda?
Kikubwa nachowaambia wasikate tamaa. Unapoona umekosa leo usikate tamaa. Kikubwa ni kuongeza juhudi katika unachokifanya na kumwamini sana Mungu katika kila unachokifanya, kumtanguliza Mungu mbele na kuongeza juhudi binafsi.
Tuzo hii inakuwa mzigo kwa kiwango gani sasa kutoka leo kuanzia kesho? Maanake hautatazama tu kama Zuberi wa kawaida, sasa utatazama kama ni mshindi kwenye nafasi ya wanamuziki chipukizi. Inakupa mzigo gani wa kuthibitisha ubora wako kuanzia sasa?
Hii tuzo hii inanipa mzigo kwamba natakiwa nionyeshe kwamba kweli mimi ni msanii chipukizi bora. Kwa hiyo natakiwa nitoe ngoma kali ambayo kila mtu akija akisikiliza atasema kweli huyu alistahili kuchukua hii tuzo.
Hebu tulambishe dawa kidogo, sehemu ya kazi zako kama flavor kidogo, kutupa burudani ili tujue mshindi ni mtu wa daraja gani.
Okay. Nimepata mshituko kuona simu yako, si ndo wewe ulisemaga mimi si hadhi yako. Hata mama yangu Enjo Bushoke alishangaa jinsi mupenzi ulivyobadilika wo. Uliposema mimi wa kazi gani mama, wenzako aliwaza watanipata lini sheri. Uliponiona mimi kama shetani mama, wenzako aliniona malaika wa peponi sheri. Japo sina salio mama o, kwetu shangwe sikilio sherie. Nimeanza na gym kupunguza kitambi maana nina nenepo. Majirani wananisifu vishavu vinanitoka o. Upendo si haba na enjoy mapenzi kama Karim's Hospital. Majirani wananisifu vishavu vinanitoka o. Japo sina salio mama o. Kwetu shangwe sikilio sherie. Ya, huo ni utunzi wangu, ni nyimbo mpya ambayo nimeitunga ndani ya bendi ya Twanga Pepeta na inafanya vizuri kwa sasa.
Mwisho kabisa, nani ambaye ni msanii anakuvutia kwenye kukufanya wewe kuwa msanii? Yaani role model wako unayemtazama tangu ukiwa mdogo mpaka unaingia kwenye dance, ni mwanamuziki gani na ni kwa nini huyo?
Mi tangu nipo mdogo nilikuwa napenda sana kufuatilia muziki wa dance, na kwa mara ya kwanza kabisa nisiwe muongo nilikuwa namfuatilia sana Kalama Legesi. Yeah, yule ni mzee wangu ambaye namkubali sana na kuna vitu vingi ananifundisha pia, hata pia blaza zangu akina mablaza zangu akina blaza Charles pia, lakini role model wangu sana sana alikuwa ni Kalama Legesi.
Asante sana.
Asante sana.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Asante.